Tusaidie. E Mungu utulinde. E Mungu utuponye, twakuomba.
Mambo mengi yameshatokea duniani na mengine yanaendelea kutokea na mengine mengi yatatokea duniani. Yapo yale yanayofurahisha sana, yanatufanya kujua yupo Yesu ametushindia. Yapo yale yanayohuzunisha pia, yanaondoa amani ya moyo, yanaleta hofu kubwa mno. Tazama kirusi cha korona, korona kimeinyamazisha dunia. Hofu kubwa imetanda ulimwenguni. Habari kubwa duniani leo ni korona. Watu wengi wameugua, wengine wamepoteza maisha. Mungu tuponye, Mungu tulinde, tusaidie. Korona imekuwa kama maji yanavyoweza kumchukua mtu. Huanza taratibu taratibu na mwisho humchukua kabisa. Yatupasa tujilinde wote, tuzingatie maelekezo ya viongozi, pia wataalamu wa afya wanavyosema. Tukijilinda wenyewe, tumeilinda jamii yote.
E Mungu tusaidie. E Mungu utulinde. E Mungu utuponye, twakuomba. E Mungu tusaidie. E Mungu utulinde. E Mungu utuponye, twakuomba.
Habari njema sikia mpendwa, tunaye Mungu mwenye uweza, ameshatushindia mambo mengi, hata hili la korona atatushindia. Tumrudie kwa mioyo yetu yote. Janga hili la korona liwe sababu ya kutufanya tumrudie Mungu wetu. Sikieni haya, enyi wazee, sikilizeni, enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Tutubu na kumrudia Mungu wetu. Ni nyakati za mwisho. Mambo mengi hayana budi kutokea. Muhimu ni kumrudia Mungu pale tunapokwenda kinyume. Imeandikwa Isaya sura ya 59 Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya afya, kwa ajili ya pumzi, kwa ajili ya uhai ambao ninao, wanao ndugu zangu, marafiki na watu wote wa karibu na mimi, hata walio mbali. Wewe ni Mungu peke yako unayestahili kuheshimiwa na kushukuru kwa haya yote. Mimi sikustahili, lakini kwa sababu ya upendo wako ninakushukuru Mungu wetu. Amen.
E Mungu tusaidie.